Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Star wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania, Nasibu Abdul Juma Diamond Platnumz, siku sio nyingi anategemewa kuanza kuonekana akisukuma mkoko wake uliopewa mwonekano mpya na kampuni ya kupima magari jijini Dar es Salaam inaitwa TttraoutGrades. So hili ni kampuni kubwa ambalo lipo Dar es Salaam kwa ajili ya kubadilisha mwonekano wa magari. Unaweza ukaibadilisha rangi pia. Kupitia ukurasa wa Instagram wa kampuni hiyo umekuwa ukiposti juu ya ukaribu wa star huyo, hata kuonekana kuwa kuna dalili za kufanya nao kazi, ambapo Diamond akiwa na meneja wake Babu Tale alionekana katika ofisi za kampuni hiyo, kipindi ambacho inaaminika kuwa Diamond atembelea ofisi hiyo kwa lengo la kuwapa jukumu la kunogesha mwonekano wa gari lake aina ya BMW X6. Mapema tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2018, kampuni ya TttraoutGrades kupitia ukurasa wake wa Instagram iliposti mwonekano mpya wa gari hilo lilikuwa katika mwonekano wa rangi nyeusi, likiwa katika mwonekano mpya wa rangi ya blue yenye kung'aa na kuandika ujumbe wenye ishara ya kuwa sasa Diamond Platnumz anaweza kuendelea kutumia gari lake lililopewa mwonekano maridadi kabisa. Ni kama mchango fulani hivi ambao unanukia, huenda baada ya kufanikisha hilo Diamond kuanza kutumia gari yake hiyo, pengine tukashuhudia kampuni hili la kupimp magari likaja likaingia mkataba na Diamond wa kuwa barozi. Na tumeshuhudia makampuni mbalimbali yamekuwa yakitumia wasanii, watu maarufu pia duniani kuwatangazia biashara zao kwa maana ya kuwa mabarozi, na hata Diamond ashakuwa barozi wa makampuni tofauti tofauti. Shura shura. Asante sana kwa wote ambao tayari mmesha subscribe chini ya video hii, lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba wewe unaendelea kupata more info, na sisi kazi yetu kubwa ni back to back. Mimi naitwa Madi Rashidi, natumia Twitter, Instagram pamoja na Facebook. Twitter na Instagram natumia Hamad Rashidi _HD, lakini Facebook natumia Hamad Rashidi HD. Vibe ya leo Jumamosi tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2018, sisi Mwendokasi TV kuhakikisha tunakuwa karibu sana na wewe ni kwamba tuna ule utaratibu wa kila Jumamosi tunakuwa na majina matano ambayo yamefanya vizuri sana ndani ya wiki nzima, na hii inapewa shavu katika kila update ya story utaipata kwa siku ya leo ya Jumamosi. Oi, nasanuka kihivi. Ashura Ilmane amefanya vizuri poa sana. Ramadhani Athmani amefanya poa sana pia, amehusika vizuri zuri wiki hii. Namuona Miss Holil Aisha Braddock amehusika pia kwenye ile top 5 ya wiki today Jumamosi. Mwingine ni James Joseph, bila kumsahau Shan Saidi. Ebana, listi hii ya watu watano ndiyo inawakilisha kundi kubwa la watazamaji ambao wamekuwa nasi kwa muda wa wiki nzima, siku 7 kutokea Jumapili hadi leo Jumamosi tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2018. Wamerepresent lile kundi kubwa la watazamaji wa Mwendokasi TV. Kwa ujumla tunawapongeza sana, mmetisha kinoma noma.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.